Msanii BILLNASS bwana amezua gumzo mtandaoni siku ya leo baada ya kuposti picha ambayo inamuonesha amembeba mtoto, alafu akaweka emoji tatu za kushukuru, kisha akamention page ya Nengatronics. Hii page ambayo ni ya Nengatronics ukiangalia imefollow watu watatu tu, yani imemfollow Millard Ayo, imefollow account ya BILLNASS, alafu ikafollow account ya BILLNASS Empire. Bas, ina followers zaidi ya 1360. Umeona, na katika hii page kuna posti zikionyesha kazi ya muziki wa Nenga pamoja na vitu vyake binafsi, ambapo kuna picha ya mwisho kupostiwa ni ya huyo huyo BILLNASS akiwa amemshikilia huyo mtoto na kuambatanisha na emoji ya kopa, yani ile love. Sasa kwenye ukurasa wake huku comment zimekuwa nyingi sana, yani comment zaidi ya 1000 tu kwa posti ambayo haijamaliza hata masaa matatu. Na wengi walikuwa wakihoji kuhusiana na hiyo issue ya mtoto, ya kwamba BILLNASS amepata mtoto ama imekuwaje. Kwenye hizo comment zinazosomeka zinaeleza hivi: Uncle Zuma alikuja akamwambia nimekuwa baba nao, siku hizi nachukiwa mpaka na waganga wao, akamention. Hii inaonekana ni mistari ya kwenye ngoma ya mtu. Ben Pol akaja pale chini akasema tunaomba posti na video, tunataka kuona kama mtoto hakuogopa, akaweka emoji za kucheka. Lakini mwingine ambaye ni Lily Omi alikuja akasema, huyu ni mtangazaji, akasema mzee, kwenye interview ulikataa huna mtoto yahe. Umeona? Kerry Mastoli akaja akamjibu pale pale Lily Omi akamwambia huyu mtoto sio wake. Juma Lokole akaja chini pale akamwambia unataka kutudanganya nini yani kijana? Lakini pia wengine wengi wakaja wakaendelea kucomment akasema kwamba he, ukiwa na harusi usende follow me, vitu vikawa vingi vingi, kila mtu akawa anahoji kwa namna yake. Sasa wakati mashabiki wakiendelea kujiuliza ni kwamba BILLNASS amepata mtoto, kwa sababu taarifa hapa nyuma kama unakumbuka zilisambaa mtandaoni zikidai ya kwamba BILLNASS na NANDY hawako pamoja. Taarifa hizo za BILLNASS na NANDY ya kwamba hawako pamoja zilienda mbali zaidi, hata NANDY naye akaja akatoa wimbo ambao aliimba maneno fulani mle ndani kama kuhusu yeye na Nenga kutokuwa sawa, vitu vya namna hiyo. So tafsiri ni nyingi mtandaoni, kila mtu ana lake, kila mtu anajiongeza. AYO TV Entertainment iko kazini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatafuta ukweli wa hili jambo. BILLNASS ni kweli aliachana na NANDY, kwa sababu kwenye interviews hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kuthibitisha wameachana ama hawajaachana. Lakini pia swala la mtoto pamoja na mengineo mengi. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya update zaidi. Mimi naitwa Vido Vidox.